Kwa mwaka wa fedha wa 25/26 katika Halmashauri ya Wilaya ya Kyerwa imeidhinishwa kukusanya na kupokea kutumia kiasi cha shilingi bilioni 46.3 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo mishahara, matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mpaka mwezi Machi mwaka 2026 halmashauri imepokea kiasi cha shilingi bilioni 35.9 sawa na asilimia 77.6 ya fedha idhinishwa. Halmashauri imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali na shughuli zake zote kama ilivyopangwa na kuhakikisha inatoa huduma tajwa kwa wananchi na kuzingatia thamani ya fedha. Kwa mwaka wa 25/26 jumla ya shilingi bilioni 5.3 imekadiriwa kukusanywa kutokana na vyanzo vya ndani ambapo bilioni 4.9 sawa na asilimia 92.8 zimekusanywa kuishia mwezi Machi mwaka 2026. Aidha, jitihada zinaendelea kwa kuhakikisha vyanzo vinakusanya zaidi ili kuhakikisha vinatimiza lengo na mpango wa matumizi yanayoendelea kwa muda ambao umebaki. Katika kipindi cha Januari hadi Machi, halmashauri imepokea watumishi wa ajira mpya 125 ikiwa ni idara ya utumishi wa utawala wanne, miundombinu ya maendeleo na miji na vijijini mmoja, huduma za sheria mmoja, usafi wa mazingira mmoja, kilimo na mifugo watano, elimu sekondari 61 na afya ya watumishi 55. Zimefanyika huduma za mkoba, vituo vya kufikia watoto na kuwapatia chanjo katika vijiji vyote 99 na huduma za usafiri wa dharura mama inaendelea ili kupunguza vifo vya wajawazito na watoto. Na kwa kipindi cha Januari hadi Machi, miradi 12 ya sekta ya afya yenye thamani ya bilioni 1.313 inaendelea kutekelezwa. Baadhi ya miradi hiyo imekamilika na mingine ipo hatua mbalimbali ya ukamilishaji. Na kati ya fedha hizo milioni 436 ni mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kyerwa.